And now we know very well. Soma Biblia.
Ni kitabu cha Marko 9 mstari wa 42.
Aha.
Na yeyote atakaye mkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake.
Julius, enda Isaya 57 mstari wa 20. Endelea.
Na yeyote atakaye mkosesha mmojawapo
Yeyote atakayemkosesha mojawapo wa wadogo hawa, these people who have just come into the faith, into the faith, they want Christ, wanataka huyu Mungu.
wa wadogo hawa waaminio,
Yes, ulienda akapewa kastori vile huyu alitendewa na Mungu. Sasa wakati alipewa kale kastori akapendezwa, akakuja, amekuja na yeye ameanza kutafuta naye kastori kake. Wakati anatafuta kastori kake amekwazwa. Amen.
Amen.
Aha.
Afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake
Afadhali afungiwe jiwe la kusiagia shingoni mwake na kutupwa baharini.
na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate.
Ngoja kidogo. Afungiwe, atupe wapi?
Baharini.
Tuambie baharini ni wapi?
Lakini waovu ni kama bahari iliyochafuka ambayo haiwezi kutulia, mawimbi yake hutupa tope.
Aha. Ndio. Kwa hivyo huyo mtu akifungiwa jiwe la kisiagio, akitupwa baharini, atatupwa wapi? Kwa watu waliopotoka, watu waovu. Amen.
Amen.
That means ataanguka. Amen.
Amen.
Hallelujah. Kuna kipindi tulikuwa na wachungaji hapa, na wacha niwaite wachungaji ambao walikuwa watu fake. Watu wakikuja huduma, kazi yao ni kuangalia kale kasichana karembo. Sasa hiyo amekaa ndiye anahudumu. Enda uombe, Mungu atakubariki, utanunua gari. Enda uombe, hiyo kichwa inakuuma, haitakuuma tena. Enda uombe, enda uombe, lete namba ya simu. Hii kuandika majina hapa ilianza kitambo siku hizo, kama sio ukweli. Such a long time ago. Anachukua namba. Halo? Nilikuwa nataka tukutane hapo. Ni mchungaji, ni mwevangelist, ni pastor so and so. Tukutane. Mwambie unajua mimi nimekupenda, nilikuona mara ya kwanza roho yangu ikaanguka chini. Mbona bado uko hai? Kama ilianguka. Kutoka hapo mtu ameenda amefukuza bibi yake, amekuja amechukua hiyo mwanamke. Wengine ndio hiyo, wengine ndio hiyo. Nikaanza kuangalia, nikauliza hizi watu walitoka wapi hawa? Walikwaza hawa watu. Waliwakwaza. Because walipokuja they thought there is a lot of godliness, spirituality ambayo wanahitaji. Tena wakakutana na mtu akawaletea mambo mengine, wakaanguka, wakaacha kanisa. Huyo mtu aliwekwa kisiagio. Mimi nawaona mahali walipo hata waleo. Nawaona mahali walipo hata waleo. Na mtu hata awe ati ako na pesa anapata, lakini yeye ndio muangalie kwa maisha yake. Akaona jiwe la kiswagio. Yeye ni mtu wa kusurura, kufanya tabia mbaya mbaya na kuiba. Hata kama ameajiriwa anaiba pesa za kampuni. They are still stealing. The discerning spirit ilitoka kwao. Haoni makosa. Sababu watu ambao ni waovu wanakaa bahari iliyochafuka. Amen.
Amen.
Walikuwa hapa kwa keyboard. Tembea na Yesu, amen. Tembea na Yesu, amen. Nimeroketishia. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Kama kwale amekodoa ng'ombe. Tembea na Yesu. Keyboard imeguruma. Imeguruma. Kinalia pa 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 pa. Namaliza keyboard, nitafuta wanawake. Wako wapi? Wananiandikia message hapa. Ati niombee maisha ni mbaya sana. Kwenda na iharibike kabisa. Umekwaza watu wangapi? Wewe ushatupwa. Ushatupwa baharini. Na ushafungiliwa kisiagio. Nani atakufungua kisiagio hiyo? Kwa sababu Biblia haisemi ni nani atafungia kisiagio. Biblia haijasema. Hebu soma ndio. Inasema ni nani atafungilia?
Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni
Ndio. Ehe. Afadhali afungiwe jiwe la kusiagia.
mwake na kutupwa baharini.
Ndio.
Na mkono wako ukikukosesha.
Does the Bible state who is going to do that? It is Christ himself. Malaika wake anamwambia funga huyu jiwe ya kisiagio, sukuma baharini kwa watu waovu. Sasa atajaribu kuja, mimi naogopa kurudi huko. Mimi naogopa. Ni jiwe iko kwa ni kisiagio iko kwa shingo, na ataenda nayo mpaka siku ya kifo. Amen. Because what will happen to the 50 people uliokwaza, maybe some of them already dead. Na ndio maana unafaa kuogopa sana kukwaza watu. Amen. Hallelujah. Amen. Baharini ni wapi?
Lakini waovu ni kama bahari iliyochafuka.
Enda Cornelius wewe, Matendo ya Mitume 10. Bahari ni kama nini?
Lakini watu waovu ni kama bahari iliyochafuka ambayo haiwezi kutulia, mawimbi yake hutupa tope na takataka.
Ni kama bahari iliyochafuka ambayo haiwezi kutulia. Mawimbi yake hutupa tope na takataka.
Mungu wangu asema hivi, watu waovu sitawapa amani.
Mungu wangu asema hivi, watu waovu sitawapatia amani. Huko wako, huko ambako wako katika bahari, katika dunia ya watu waovu, hawatapata amani. They will live under problems, na watakuwa na mambo mengi na wasumbua. So when you go in there, whether you are in that kitchen, whether you are here, whether you are there, whether you are wherever, chunga sana usikwaze mtu.